Atletico Madrid kumbe walikuwa serious kabisa, wanataka wapatane na sisi Arsenal kwa semi-finals za Champions League. Manake jana wamequalify, hata kama walipigwa 2-1, wamequalify kwa jumla ya mabao, because first leg walikuwa na bao 2-0, so inakuwa ni 3-2 kwa namna hiyo. So akina Lamine Yamal, akina Gavi, akina Lewandowski, akina Rashford nje ya mashindano ya Champions League. Oh, tutapata na wao tu kwa semi-finals tuwatoe. Tunamalizana kwanza na Sporting. Sporting ni timu nzuri, lakini hatutaipea nafasi tupige. Haiwezi tupiga tena. There is no way. So Barcelona, mi nasema the way wali approach the game very nice, because within 25 minutes za kwanza mshapata bao mbili, mmekuwa level sasa. Lakini wakasahau kwamba pia wakiendelea kuattack zaidi, Atletico watakupata counter wazuri sana. Koke rusha mpira kwake Griezmann, Alvarez, hey, Ademola Lookman, maliza mtu. Hao ni Atletico Madrid because the attacking pia ni nzuri sana. After wameongeza hiyo bao sasa wakakuwa na confidence, tuzuie tu tubaki na hii moja. Na hivyo ndo game ilitamatika. Lakini Barcelona pia wanateta, mbona tupewe red? Kwa nini? Why? Kwa nini tupewe red? Mnapea Cubarsí red katika mkondo wa kwanza, tena mnatupea tena red nyingine second leg. Watu wangu, inakuwa namna gani? Lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo. Mwezi complain already. Ikishapeanwa ishapeanwa. Unajua chiko wachezaji wa Barca wanateta eti oh, eti tumeonewa, officiating haikuwa nzuri katika mikondo yote miwili kwa namna hiyo. Mjipange next time mkuje mfanye vizuri Barcelona jamani. So sisi kama Arsenal we are waiting. We are waiting for tupatane na Atletico Madrid kwenye semi-finals. Na najua kuna watu hapa wanakaa wanafikiria Arsenal hatuwezi shinda Champions League. Tutaishinda hii Champions League, mtashangaa.